Kwenye Griefing 101 Tanzania, chaneli ambayo tunaongelea swala ambalo mara nyingi halipewi nafasi katika jamii yetu, maombolezo ama grieving. Grieving mara nyingi kama tulivyoona kwenye episode iliyotangulia ni ile hali ya maumivu ya ndani ambayo mtu anakuwa anayapata pale ambapo anapoteza mtu, anapoteza kitu, anapoteza afya, anapoteza mahusiano. Na mara nyingi inaonekana kwamba watu wote wanaweza wakachukulia ni kitu cha kawaida bila ya kujali hali ambayo yule mtu ambaye anapitia changamoto hiyo anapitia. Na kama tulivyoongea kwenye episode iliyopita ni kwamba baada ya kupatwa na tukio, labda umepata ajali, umetoka hospitali, umefika nyumbani, watu wakishakuja kukupa pole, kukupa matunda, mara nyingi inakuwa ni hakuna ufuatiliaji wa karibu. Na mara nyingi kama umepoteza kiungo, utakuja kujikuta umebaki wewe mwenyewe na watoto wako na familia yako, ambao wakati mwingine wanaweza pia wasiione ile hali ambayo wewe unaipitia kwa wakati huo. Basi leo twende tukajadili zile hatua za grieving. Hii episode hii napenda kuiita Understanding Your Journey. Ielewe safari yako ya maombolezo. Hii ni Griefing 101. Leo tunakwenda kuingia ndani zaidi ili tuweze kuelewa vizuri zaidi hii grieving, na lengo letu ni kuchukua tahadhari pale ambapo hizi hatua za maombolezo tunavyokuwa tunakwenda nazo, na ni vizuri tuweze kuzitambua, ni vizuri tuweze kuziishi, na ni vizuri tuweze kujua tuko katika hatua gani, ili basi tuweze kutoka katika hatua hizo tukiwa salama na tukiweza pia kusaidia wale wengine ambao wanatuzunguka. Sehemu ya kwanza ni denial, yani kukataa. Mara nyingi mtu ambapo amepatwa na tatizo, let's say amefiwa na mtu wake wa karibu, awe mwenza, awe mzazi, awe mtoto, kuna ile hali ya kukataa. Unasema si kweli, unasema haiwezekani, unasema bado naona huyu mtu atarudi, bado na kama ni mahusiano unasema hapana, yani ndoa haiwezi kufa hapa, bado namuona mke wangu atarudi, mpenzi wangu atarudi. Kwa mfano mtu anaendelea kuiweka namba ya marehemu akitegemea labda siku moja bila yeye kujua, lakini ndani zaidi anategemea siku moja yule marehemu atapiga simu au yani chochote kinaweza kikatokea. Anatamani kabla mtu hajazikwa, kuna lile tumaini la kwamba labda alikuwa tu amezimia, anaweza kuamka na vitu vya namna hiyo. Na hiyo ni hatua muhimu sana. Ukiona inakuja hivyo, jua kabisa kwamba nipo katika hatua ya kwanza ya kuomboleza, hali ya kukataa. Hali ya kukataa ile changamoto ambayo mtu inakuwa imempata. Stage ya pili ni hasira. Mtu anaanza kupata hasira. Kwa nini alificha ugonjwa? Kwa nini hakutuambia? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini nimepita njia hii? Kwa nini niliendesha gari? Kwa nini nilitoka? Yani hapa kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwenye hii hatua mtu anaweza mpaka akamwekea hasira Mungu, akasema kwa nini Mungu ameruhusu ili kutokea? Kwa nini imekuwa hivi? Na kuna watu ambao katika hii hatua hataki kuenda kanisani, hataki kuenda msikitini, yani analaumu kila mtu, kuanzia daktari, kuanzia ndugu, kila mtu ambaye yuko mbele yake. Yule mtu unakuta anamlaumu. Hasira inaweza kuelezwa kwa watu au hata katika nafsi yako. Huu ni wakati ambapo watu wanagombana, watu wanapigana, mmefanya uzembe, hamkuwa nini, umeshakukuta mtu anampiga ngumi daktari, kwa nini hukuweka drip, kwa nini sijui hukufanya nini. Hayo mambo yote yanakuwa yanatokea, lakini ukweli ni kwamba hiyo ujue kwamba upo katika hatua ya pili ya grieving, ile kuanza kuuliza maswali na kuwa na hasira. Watu wananuniana kwa sababu hiyo ni hatua ya maombolezo. Hatua ya tatu ni ile bargaining, yani makubaliano, kuomba kubadilisha. Kwa mfano, mtu anaweza kusema yani bora angekufa, ningekufa mimi kuliko yeye, bora kingeibiwa hiki kuliko kile, ni afadhali ingekuwa hivi kuliko vile. Yani unaanza kuanza kubageni hata na Mungu kwamba yani Mungu, hapa nilipo, ukimrudisha mtoto wangu nitabadilika, ukimrudisha mke wangu, ukimrudisha mume wangu, sitakuwa yule ambaye nilikuwa namsumbua.
Nitakuwa mtu wa tofauti. Unaanza kubagaini na Mungu, unaanza kubagaini na watu, unaanza kuomba watu njooni, tuweze kuweka kikao, tuweze kuona ni nini tunaweza kufanya. Hii ni hatua ambayo unaanza kujipa tumaini na kuanza kuona kwamba ngoja nijaribu kuenda mbele, labda hili linaweza likapita. Na hatua ya nne ni depression. Depression yani ile huzuni kuu. Hapa ndio pale mtu unakuta labda kama ni mazishi yashafanyika, watu wameshaondoka, kila mtu yuko kwake, umebakia wewe na maisha. Hapa ndio pale ambapo mtu anakuta anakosa hamu ya kula, anashindwa kulala, anakata tamaa, anajitetea, wanakikutana na watu, unajua tumejaribu sana, unajua ilikuwa hivi, yani unaanza kujitetea na kuonyesha kwamba mimi nilifanya hiki na hiki na hiki, tulijaribu sana. Unaanza kuangalia risiti kama ni za hospitali, unaanza kupitia upya vipimo ambavyo mlikuwa mmevifanya, yani unaangalia zile vitu ambavyo umekuwa ukivifanya ili basi uweze kuendelea kuhuzunika. Hapo lengo si, yani kinachotokea si kujipa faraja, lakini kinachotokea hapo ni kwamba ndio unazidi kuhuzunika. Na katika hii ndio hatua ambayo mara nyingi watu wengi wanakaa hapa kwa muda mrefu. Inategemea, kuna wanaokaa wiki, mwezi, miaka, kuna wanaokaa muda mrefu, na ndio hii hatua ya depression ama huzuni kuu ndio hatua ambayo hii inaweza kuwa na athari nyingi zaidi. Inaweza kuwa na athari kwenye mahusiano, jinsi unavyohusiana na watu. We kila tu wewe watu wakikuona wewe labda kila siku unatoa mfano, labda tu umenyoa kipara miaka 6, wewe tu unavaa nguo nyeusi, wewe tu yani huli hucheki na watu, huendi kwenye sherehe, hufanyi kitu chochote kwa sababu tu upo katika hali hii ya huzuni kuu au depression. Ukiona mtu ana mke wake kwa sababu wewe kwako amefariki, unaweza hata ukawakasirikia. Ukikutana na watu wana watoto, unaweza ukamkuta mtu amekaa tu sehemu ambao kuna watoto anachocheka tu, anaongelea watu wanacheza na watoto wao au analia tu, ni kwa sababu yupo katika huzuni kuu, anakumbuka mtoto wake. Kuna wengine hawakuweza kupata tena watoto kwa sababu yule wa kwanza alifariki. Kuna wengine hawakutaka kuoa au kuolewa tena. Kuna wengine hawakutaka kukutana, let's say alikuwa anafanya kazi na wazungu, hataki tena hizo organization za wazungu kwa sababu walimfukuzaga, yani sio watu. Hapo katika hicho kipindi ndio kila mtu anaona jinsi ambavyo wewe unakuwa unahuzunika. Lakini stage ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana ni acceptance, yani kukubali, sio kusahau. Kumbuka kwamba hatumaanishi kwamba kwa mfano ulikuwa na kazi nzuri eti usikumbuke, ulikuwa na ndugu ambaye ulikuwa amefariki usimkumbuke. Hapana, hii sio kusahau, bali kukubali kuwa maisha lazima yaendelee. Na katika hii hatua hii ya acceptance ndo hapa unapokuta mtu anabakia na kumbukumbu nzuri. Kama mama alikuwa mkali, mnaweza mkakaa, unaanza kudiscuss jinsi ambavyo alikuwa anafoka, au baba alikuwa labda anapenda kuwapa zawadi. Ukiona zawadi unasema hii nimepewa na baba, unaitunza vizuri, unaanza kuanza kuona yale mazuri ambayo hautaki kuyapoteza kwa yule mtu. Na ni katika hatua hii ndio hapo ambapo mtu anaanza kuzungumza wazi bila kulia kila mara, au anapata nafasi ya kushiriki shughuli tena, anaweza kwenda kijijini kwao, anaweza kushiriki harusi, anaweza kwenda pale ambapo yule aliyempoteza alikuwepo. Yani hii ndio ile hatua ya kukubali. Kwa jinsi episode zinapoendelea tutaweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya maombolezo, ili basi maisha yetu yaendelee, tuweze kufika kwenye hii hatua ya tano ya acceptance, yani kukubali tukiwa salama, hatujapoteza watu, hatujapoteza vitu, hatujapoteza mahusiano na wenzetu, tunaweza kusecure kazi zetu, tunaweza kufanya. Yani hii hatua ya tano ni hatua ya muhimu sana. Kila mtu ambaye ana grieve, ana maombolezo, anatakiwa afike hapa. Sasa labda tuangalie tu ni vitu gani ambavyo zile factors ambazo zina influence maombolezo, ni vitu gani ambavyo vinafanya labda kwenye stage moja na nyingine ukae muda mrefu sana au ukae muda mfupi. Cha kwanza ni aina ya mahusiano uliokuwa nayo na huyo mtu au hicho kitu. Kwa mfano, ulikuwa na mahusiano gani na mwenza wako? Ulikuwa na mahusiano gani na wazazi wako? Ulikuwa na mahusiano gani? Hayo mahusiano ni ya muhimu sana. Ulikuwa na mahusiano gani na watoto wako? Kama ulikuwa na mahusiano mabaya sana, grieving inaweza kukaa sana kwa sababu unatamani wale watu Rudi. Unatamani vile vitu virudi ili uweze sasa kutengeneza na kuwa na mahusiano navyo au na mahusiano nao mazuri. Lakini kitu cha pili ni ile circumstance of loss, ile imepoteaje poteaje, imekuwaje? Alikuwa anakwambia anaumwa, unamwambia hamna kwenda hospitali mpaka nikupe ruhusa. Sina hela, naomba kwenda hospitali, mimi siwezi kumpa mwanaume hela kwenda hospitali. Mtoto unamwona anahuzunika, ananyongea, ukazana na biashara na maisha yako unayafunga. Yule mtoto akipotea utatamani siku zirudi nyuma ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo utakaa kwenye grieving kwa muda mrefu sana. Ile actual grieving utakaa pale muda mrefu sana ukitafakari ni kwa namna gani unaweza kufanya vizuri, hata ujenge kaburi zuri kiasi gani, hata sijui ufanyeje, kama ilikuwa bado hujaweza kuwa na mahusiano mazuri, ile circumstance of loss, ikiwa kwamba wewe unaona kwamba kuna kitu umejifanyisha, basi kama ni majuto yatakuwa mengi zaidi, kama ni hasira itakuwa kubwa zaidi. Kwa hayo yote ni mambo ya kuangalia ili kuweza kuiona grieving yako inaendaje. Ukiona unalemea lemea kwenye ubaya kwamba nilikuwa siko vizuri, nilikuwa na nini, jaribu kufocus kwenye kitu kizuri, ili hicho kizuri hata kama ni kidogo, hata kama ni kimoja, kiweze kukupeleka kwenye acceptance. Lakini kitu chengine ni support systems. Support system ni kitu cha muhimu sana katika kuifanya grieving kukaa whether muda mrefu ama muda mfupi. Kitu kingine, kuna masuala ya culture na imani za kidini zinachangia sana either grieving kuwa ya muda mrefu au kuwa ya muda mfupi. Ina influence culture yako inasemaje baada ya kufiwa, culture yako inasemaje baada ya kupoteza, culture yako inasemaje na dini yako inasemaje. Tuzijue vizuri mila na desturi zetu, tuweze kuishi nazo. Zipo nzuri tu ambazo zina support. Kwa mfano nyingi mila na desturi zinahamasisha masuala ya support system. Kwa hiyo tusizidharau mila na desturi, tusidharau dini, tuzichukulie kwa kipaumbele chake ili ziweze kutusaidia katika kutoka kwenye grieving. Na hii pia ni topic ambayo tutakwenda kuijadili na wataalamu wa dini, wataalamu wa mila na desturi, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kutoka kwenye grieving sisi wenyewe na tukiwa salama hapo katika hiyo safari yetu ya kutoka katika swala zima la maombolezo. Kwa hiyo hii yote inatuhusu na tusiifanyie kazi. Angalia swala la mila na desturi za misiba, misiba yetu inakuwaje, misiba yetu najua inakuwaje kimila, misiba yetu inakuwaje kidini, lakini nafasi ya dini ikoje, nafasi ya mila na desturi zikoje, nafasi ya familia ikoje. Hizo zote zipo ndani ya mila na desturi zetu, na hizo zina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba maombolezo yetu hayakai muda mrefu. Kumbuka tu unatazama Griefing 101 Tanzania. Swali moja tu ambalo ningependa kukuuliza. Wewe umewahi kupoteza kitu au mtu, na ni hatua zipi ambazo wewe ulizipitia? Ulikuwa unafahamu kwamba hicho ulichokuwa unakipitia ni huzuni? Kama ndio, hebu tukomenti hapo ili tuweze kuona ulipitia nini na ni nini kilitokea, ili basi wote tuweze kujifunza kutoka kwako. Kumbuka, hakuna njia sahihi au mbaya kugrieve. Zote ni njia, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa nafasi yake. Zinaleta grieving ni nyingi, mila na desturi, dini, marafiki, hali yako, personality yako. Kwa hiyo hayo yote yana influence hiyo namna. Kwa hiyo hakuna namna nzuri au mbaya, zote ni namna, na kila safari ya grieving ni ya kipekee kabisa. Wala usione kwamba mbona hapa nimehuzunika sana, hapa nimehuzunika kidogo. Sisi hapa tupo hapa kwa lengo la kushirikiana na wewe pamoja kwa hatua yoyote ambayo umefikia. Tuko hapa ili tuweze kusaidiana kwa pamoja katika kuweza kutoka katika hatua hiyo. Wakati mwingine tutakwenda kuzungumza zaidi namna bora ya kuweza kujitoa kwenye grieving tukiwa salama. Lakini pia tunapokea kama una story unataka kutupa, kama una hatua ambayo umefika na unataka watu waijue, kama kuna kitu uliharibu sehemu kwa sababu ya grieving na unapenda watu wajue, wajifunze, wasifanye kama ulivyofanya wewe, comment hapa na sisi tutakutafuta ili basi tuweze kushare kwa pamoja story yako na wengine waweze kujifunza kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe na kucomment na kuwaita wengine waje wa subscribe kwenye channel yetu hii ili tuweze kupona kwa pamoja, kwa sababu grieving Ni kitu ambacho hakipewi kipaumbele, lakini ukweli ni kwamba kina athari kubwa sana, na athari yake inakuja kwenye kila kitu, kuanzia afya, uchumi, mahusiano, yani kila kitu, kuanzia afya ya mwili mpaka afya ya akili. Komenti yako ni ya muhimu sana, nataka kujua kama uko na mimi mpaka wakati mwingine kwenye Griefing 101 Tanzania. Mimi ni Hilda Ngaja. Kwa heri.